Rais William Ruto amelivunja baraza lake la mawaziri na kuwarudisha nyumbani makatibu wote wa baraza la mawaziri na mwanasheria mkuu. Namnukuu hapa akisema, "Nimeamua kuwafuta kazi mara moja makatibu wote wa baraza la mawaziri na mwanasheria mkuu wa baraza la mawaziri la Kenya isipokuwa katibu wa baraza la mawaziri." Ruto alisema hivyo. Mnamo Julai 5, Ruto alitangaza hatua kadhaa za kubana matumizi katika mashirika mbalimbali ya serikali ili kuoanisha matumizi ya bajeti ya nchi. Alisitisha uamuzi wa kujaza nafasi za katibu mkuu tawala CAS na kusema kuwa angalau mashirika 47 ya serikali yenye majukumu yanayokaribia kufanana sasa yatavunjwa na watumishi wake kuingizwa katika wizara mama. Wiki iliyopita Ruto alipendekeza kupunguzwa kwa matumizi na kukopa zaidi ili kujaza pengo la bajeti la takriban dola bilioni 2.7. Pengo hili linasababishwa na uamuzi wake wa kufuta nyongeza ya kodi iliyopangwa kufuatia maandamano ya nchi nzima. Pia alitaja mabadiliko yajayo kwenye serikali. Ruto aliondoa mswada wa fedha uliojumuisha nyongeza ya ushuru ili kukabiliana na maandamano makubwa yanayoongozwa na vijana. Maandamano haya yamezua mgogoro mkubwa zaidi wa uraisi wake wa miaka miwili.